Anakuja mzee?
Safi, mambo vipi?
Kama kawa.
Safi, mambo yanasemaje?
Kinyonge sana, wamevamia mechi bwana.
Hamna, kawaida kawaida mzee. Sema hivi, jamaa yani kiukweli wako vizuri lakini hawako vizuri. Umeona?
Kwa na maana ya kwamba
Ni kwamba yani hawa wanategemea mtu mmoja tu. Kwa sababu angalia hata gemu ya leo, Mayele kwa sababu kakosekana, umeona gemu ilikuwa ilishawaelemea. Umeona?
Kwa namna ambavyo mkitazama kikosi cha Yanga hii leo na Tanzania Prisons, nadhani mchezo ulikuwaje kiujumla?
Mchezo ulikuwa mzuri kwa sababu mchezo kila timu ilikuwa inapambana na inafika golini. Hakuna aliyokuwa analinda. Kwa hiyo kila timu inakuwa inafanyaje? Inaupiga mwingi. Ila sema ndio hivyo tu, mistake ikatokea, Faisal akafunga goli.
Milioni 20 ambazo waliahidiwa Tanzania Prisons, unadhani imekuwa ni sababu ya wao kuweza kufanya vizuri au kwa nguvu kiasi hiki na kuweza kuruhusu goli dakika za mwisho?
Hizo milioni 20 ni nani aliyokuwa kazi ya Idi kwamba nyie Mbeya mkimfunga Yanga mnapewa milioni 20?
Kampuni ya Silent Ocean iliwaahidi Tanzania Prisons kwamba wakishinda au wakidraw, wakishinda milioni 20, wakidraw milioni 10.
Hicho kitu nakipinga, hicho kitu nakipinga. Sema Yanga ndio hivyo, anasema kwamba wameahidiwa kwamba Prison Tanzania akishinda wanapewa milioni 20.
Si mara ya kwanza Tanzania Prisons kuahidiwa hivyo, walishawahi kuahidiwa dhidi ya mechi ya Azam FC.
Hapana, hizo habari ni sio za kweli nazipinga.
Mimi ndo nakwambia kwamba wao wanaahidiwa.
Kama ni ahadi inatolewa ili kwa sababu kukomaza mchezo, lakini hizo ahadi hazipo serious.
Kwa unavyotazama kikosi cha Yanga, unadhani Simba wanaweza kuwanyang'anya ubingwa msimu huu?
Yaani tena kwa sana kwa sana kwa sana, kwa sababu tuna matumaini makubwa sana. Kwa sababu ukiangalia hata sasa hivi kwenye magoli tushakumbana, umeona Fili ana 10, Mayele ana 10. Kwa hiyo tayari ushindi bado uko 50-50.
Wana mechi moja mkononi kule Namungo, wanaenda kucheza kule Lindi dhidi ya Namungo. Wakishinda Yanga watakuwa na pointi 38 ambazo kukamilisha msimu, kukamilisha raundi ya kwanza msimu huu hakuna timu ambayo itakuwa imefika. Simba mna 34, mnaanza na Geita kule Mwanza. Unadhani mchezo utakuwa na gani? Na unavyotazama ligi hii, Simba mna nafasi ya kufika mbali zaidi?
Mchezo utakuwa ni mgumu, mchezo utakuwa ni mzuri, labda kama wenyewe wanavyoahidi wataweza kutanguliza hela, kwa sababu Namungo naiangalia haishuki daraja wala haiwezi kuchukua nini ubingwa. Kwa hiyo GSM lazima atatanguliza nini hela. Kwa hiyo ile mechi kwa vyovyote vile lazima atainunua.
Kitu gani ambacho ungekuwa kwenye sehemu ya mashabiki wa Yanga au uongozi wa Yanga ungeshauri kifanyike kwenye kikosi cha leo? Unadhani Yanga ni bora hasa sehemu gani? Tuongee kimchezo sasa, sio kishabiki.
Kifupi, Yanga kwa leo nilivyoiangalia imekamilika nyuma, lakini mbele haikuwa vizuri kwa sababu wote walikuwa na mlaumu TK Master Kisinda, alikuwa anafanyaje, anacheza sivyo, chini ya kiwango.
Kisinda unadhani pia naye alikuwa ni sehemu ya wachezaji ambao walikwamisha Yanga ushindi wa mapema?
Yani ukweli. Ndio maana umeona kocha kaangalia mapungufu kayaona kwamba chipukizi wa Yanga ngoja atoke nimuingize Bernard Morrison. Ni kweli alivyopata mapinduzi hayo, ikabidi Kisinda akaingia katikati, Bernard akahamia huko, ndio akapata goli.
Bana Morrison katoka kwenu, mnajisikiaje kiperform vizuri kwa staili hii?
Morrison katoka kwetu, hata sisi sio kwamba labda tulimfukuza, hapana, ila kutokana na sababu za utovu wa nidhamu ndio maana aliondoka kwetu. Lakini Bernard Morrison ni mchezaji mmoja mzuri sana, sio kwamba mchezaji wa kubeza.
Unadhani atawasaidia sana Yanga?
Atawasaidia endapo kama atatulia, umeona, kwa sababu yeye ni mtu ambao ana paniki paniki, umeona. Kwa hiyo endapo kama akili zake atazituliza kwamba nicheze mpira, Bernard Morrison ni mchezaji mzuri, siwezi nikambeza.
Sawa, duru ya kwanza tayari imeshaisha na Yanga wameendelea kushinda. Unaona dalili za ubingwa zote ambazo mtazipata?
Naona naondoka, nataka kupigwa ngumi. Naweza nikapigwa ngumi hapa.
Hapana, hapana.
Naweza nikapigwa ngumi. Kwa sababu sasa tayari wanafanya kitu kunilazimisha sasa mchezo gani.
Unaona Yanga wameendelea kushinda michezo yao na duru ya kwanza ndio hivyo inaisha. Unaona kuna dalili za ubingwa?
Unakula tu, unaogopa nini? Umesemaje samani?
Nasemaje? Duru ya kwanza inaisha, Yanga wameendelea kushinda licha ya kupoteza mchezo wao dhidi ya Ihefu.
Yeah.
Unaona kuna dalili za ubingwa kwa nyie upande wenu wa Simba?
Hapana, dalili za ubingwa bado. Ni bado, ni bado, kwa sababu ukiangalia hizi zote vilabu vitatu vyote vinakamia ubingwa na zote zina nafasi nzuri. Ukiangalia Azam ina nafasi, Simba ina nafasi, pamoja na Yanga pia nao wana nafasi.
Nini kifanyike sasa kwa upande wenu wa Simba unachotamani kwamba pengine mngekiboresha, mngekuwa bora zaidi kama wenzenu Yanga ambao ni mabingwa watetezi msimu huu?
Sisi tunasubiri kwamba dirisha dogo likishafunguliwa kila kitu kitakuwa fresh, kwa sababu makosa tushayaona kwamba ni wapi tunapokwama.
Hasa sehemu gani dirisha dogo kama
Sisi upande wa ushambuliaji, upande wa maliziaji ndo kidogo tuko chini chini kidogo.
Ungetamani kupata washambuliaji kama ambao wapo pale Yanga?
Upande wa Yanga bado sijaona, sema kwamba ningeona upande kama Mwamba wa Lusaka kidogo angetusaidia.
Hauridhiki na huduma ya Fiston Kalala Mayele?
Mayele ni mchezaji mmoja wa kawaida sana, kwa sababu Mayele moja anacheza kwa uoga, ila sema ana riziki ya magoli tu, lakini yeye sio kwamba mchezaji anayejituma na kuweza kutoa vizuri.
Unaamini Mayele akija Simba sasa hivi atasaidia safu ya ushambuliaji?
Hawezi akaisaidia.
Kwa nini?
Kwa sababu bado yuko pale Chama. Chama bado yupo.
Chama ni kiungo mshambuliaji.
Yuko Moses Phiri.
Kikubwa chenu mnahitaji sana mshambuliaji striker ambaye atachukua nafasi ya kina Boko. Vipi? Mayele hawezi kupata nafasi?
Mayele pale hawezi akapata nafasi, labda Bernard Morrison atapata nafasi vizuri tu.
Unawaambia Yanga sasa.
Yaani Yanga bado aanze dirisha dogo likishafunguliwa waweze kusaka pale mbele kuweze kuimarika. Yaani wapate mchezaji
Pamoja sana. Bwana mwana Yanga anakuaje?
Bwana, kama kawa, kama kawaida. Kama kawaida.
Bwana, leo mechi imemalizika. Furaha mkaja kuipata jioni sana kwa goli moja tu la ushindi. Kwa namna ambavyo mmekiona kikosi cha Yanga kinaleta ushindani gani? Au je, kuna timu nyingine ambayo inaweza kufikia ubora wa Yanga kwa sasa?
Ya kwanza ngoja nikujibu kwanza swali lako uliouliza mwanzo kwamba tumeshinda kipindi cha dakika za mwishoni. Umeona bwana? Kushinda dakika za mwishoni, mpira una dakika 90 na ndio maana tumepata matokeo dakika za mwishoni. Lakini mpira una dakika 90. Tukija kwenye game ya leo, game ya leo ilikuwepo ni ngumu kama unavyojua Tanzania Prisons wana game tough sana. Ila Yanga kama Yanga, Yanga Africa tumejitahidi, tumepambana, tumetoka na pointi 3. Ndio kikubwa zaidi, hamna kitu kingine. Ya wengi sana walisema kwamba Yanga leo tutapoteza, watu wakaamini kwamba tutapoteza mpira mchezo wa leo, lakini sio hivyo. Yanga tumetoka kupoteza sasa hivi na ndio maana leo tumechukua pointi 3. Mpaka sasa hivi tumecheza michezo 14, tuna pointi 35.
Kwa namna ulivyokitazama kikosi cha leo na Mayele hakuwepo, unadhani kuna pengo lolote la Fiston Mayele kwenye kikosi cha Yanga endapo akakosekana tena katika mchezo ujao kama leo?
Ya mimi siwezi kusema kwamba kuna pengo kwa sababu wachezaji wote wa Yanga waliosajiliwa wote ni wachezaji wamesajiliwa kuja kuipambania Yanga. Yes.
Nini sasa ambacho naona kimekuwa bora sana katika mchezo wa leo dhidi ya Tanzania Prisons, moja kati ya timu ngumu sana kufungika?
Ya Tanzania Prisons kama nilivyosema mwanzo kwamba ni timu ambazo zinasumbua sana Tanzania hii. Ila sasa sisi ukija upande wetu wa Yanga Africa, timu zote za majeshi huwa hazitusumbui. Tumeanza msimu na Tanzania na Polisi Tanzania, tumewafunga kwao. Tumekuja tumecheza na Ruvu hapa, tumemkanda. Umeona, tumekuja na wao wanajiita wajela jela, tumewakanda. Alafu na kesho Benjamin Asukile naomba akapiga deki kwenye jengo letu la Yanga Jangwani pale.
Kwa nini?
Jana ameongea vitu ambavyo vya kitoto. Nataka leo asipande basi. Kashazeka yule babu, kesho nataka kadeki jengo letu la Yanga Jangwani pale.
Kwa namna unavyowatazama Prisons, nao ni timu ambayo imewapa shida kidogo siku ya leo kutokana na kwamba jinsi walivyocheza, milioni 20 walizoahidiwa unadhani nazo zimetia nguvu au kuleta ugumu na hatimaye mkaibuka na ushindi wa goli moja?
Ya, lakini ndugu mwandishi wa habari, mimi huwa siamini sana katika masuala ambayo yanayozungumzwa wakati sijaona. Nasikia kwamba kweli milioni 20 imetoka, ila sijajua ni nani aliotoa. Ila mimi kama mimi mpenda mpira siwezi nikathibitisha hilo kwamba wamepewa milioni 20, halina uhakika. Lakini sisi tumecheza mpira, tumepata matokeo. Matokeo tumepata pointi 3, ndio kikubwa zaidi.
Bwana, shukrani sana.
Kingine pamoja sana.
Naona.